Ndugu wananchi, hususani wananchi wa wilaya ya Mkuranga, ndugu waandishi wa habari, naitwa Waziri Kombo, msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Naomba nitoe taarifa fupi ya malalamiko ya kuenguliwa kwa wagombea upinzani kwa sababu ya udhamini wa ngazi za chini. Kumekuwepo na malalamiko ya vyama vya upinzani kuhusu kutoteuliwa kwa wagombea wa vyama vyao kwa kigezo cha ngazi ya chini ya udhamini wa chama. Kanuni ya 15 kanuni ndogo F ya kanuni ya uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024 inaelekeza sharti la kila mgombea kudhaminiwa na ngazi ya chini ya chama cha siasa, na natambua kwamba kila chama katika muundo wake kina ngazi ya chini yake. Kwa hiyo ngazi za vyama zinatofautiana kutoka chama kimoja hadi chama kingine. Katika mchakato wa uteuzi wa wagombea katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, jumla ya mapingamizi 109 yaliwasilishwa kwa wasimamizi wasaidizi ngazi ya vijiji, na kati ya hayo mapingamizi 29 yalihusiana na ngazi ya chini ya udhamini ya chama cha siasa. Mapingamizi yote yaliyowasilishwa kwa kigezo cha ngazi ya chini ya udhamini wa chama cha siasa, nikiwa msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, niliyasimamia na kuhakikisha kuwa mapingamizi yote yanayohusiana na ngazi ya chini ya udhamini hayakubaliki kwa kuwa kila chama kina muundo wake. Ndugu wananchi, ndugu waandishi wa habari, nitumie fursa hii kufahamisha umma hususan wananchi wa wilaya ya Mkuranga kuwa hakuna mgombea wa nafasi yoyote ya uongozi aliyetenguliwa kwa sababu ya kigezo cha ngazi ya chini ya udhamini wa chama cha siasa. Nirudie tena hapa, hakuna mgombea wa nafasi yoyote ya uongozi aliyetenguliwa kwa sababu ya kigezo cha ngazi ya chini ya udhamini wa siasa wa chama cha siasa. Ndugu waandishi, ni matumaini yangu nimeeleweka na niwatake tu viongozi wa vyama na wananchi kwa ujumla kwamba kama viapo vyetu vinavyosema, uchaguzi huu tunauendesha kwa kufuata utaratibu, kanuni na sheria, na ni imani yetu kubwa na ndio matakwa ya sheria kwamba tutatenda haki na uchaguzi utakuwa wa haki. Niwaombe tujitokeze kwenye hatua ambazo zinafuata. Kuna hatua inayofuata kuanzia sasa ni ya kampeni na baadaye tunakwenda kwenye uchaguzi wenyewe.